Serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imeandaa mpango wa mageuzi ya kilimo ambao utabadilisha kilimo cha Zanzibar kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo cha biashara ambacho kinakusudia kuwahusisha zaidi ya vijana na wanawake. Mpango huu ambao uko katika hatua za mwisho za maandalizi unalenga kujenga vituo vikubwa jumuishi vya kilimo kila wilaya ambavyo vitajumuisha huduma zote za kilimo ikiwemo maabara ya kilimo na mifugo, mashamba darasa, maeneo ya ukusanyaji na uuzaji wa bidhaa za kilimo na mifugo, viwanda vidogo vidogo vya kusarifu bidhaa za nyuki, maziwa pamoja na matunda ili kuviongezea thamani na kuongezeka kipato kwa mkulima. Naiagiza Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo kukamilisha maelekezo yote yaliyotolewa na Baraza la Mapinduzi pamoja na kukamilisha taratibu zilizobaki ili mpango huo uanze kutumika na kuwanufaisha wakulima na wananchi wetu kwa ujumla. Kadhalika, serikali itaendelea kutoa pembejeo za kilimo kwa utaratibu wa ruzuku pamoja na kuhamasisha wakulima kujikita katika kilimo hai ili kuhakikisha usalama wa chakula, kuimarisha afya za udongo wetu na kulinda mazingira yetu. Serikali itaendelea na uimarishaji wa zao la karafuu na minazi kwa kuzalisha miche bora ya minazi na mikarafuu na kuigawa bure kwa wakulima na pia kuendelea kununua karafuu kutoka kwa wananchi kulingana na soko la dunia. Imefanya maboresho makubwa ya bandari ya Mkoani yaliyoiwezesha meli ya makontena iliyotoka nje ya nchi kutia nanga moja kwa moja bandarini. Jambo hilo linasaidia sana kupunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kwa wafanyabiashara na wananchi kupata bidhaa hizo kwa unafuu zaidi. Bandari ya Mkoani sasa inatoa fursa ya wazalishaji wa bidhaa mbalimbali kusafirisha bidhaa zao nje ya nchi kwa kutumia meli kubwa za mizigo bila ya kupita bandari ya Malindi. Serikali imepanga kujenga bandari ya Wete ambayo hadi sasa kazi ya upembuzi yakinifu imekamilika na fedha za ujenzi ziko tayari zimepatikana kupitia serikali ya Korea. Hatua inayofuata ya sasa ni ukamilishaji wa taratibu na baada ya muda mfupi bandari hiyo itaanza kujengwa. Kwa upande wa bandari ya Shumba mjini, ujenzi wake unaendelea na utakamilika hivi karibuni ili kutoa fursa kwa wananchi kuweza kuitumia bandari hiyo, na ni imani yangu kuwa kuwepo kwa bandari hizi za uhakika sambamba na kuanza utekelezaji wa mpango wa mageuzi wa sekta ya kilimo uliolenga kubadilisha kilimo cha Zanzibar kuwa cha biashara itasaidia wananchi kuweza kujiongezea kipato chao kupitia bidhaa zao watakazozalisha kwa kupeleka katika masoko mbalimbali duniani. Hatua hii pia ni mwendelezo wa mpango wa serikali katika kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi na kijamii. Na ndugu wananchi, niendelee kutoa wito kwa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kuendelea kuweka utaratibu mzuri wa upatikanaji wa huduma ili wakulima na wafugaji waweze kulima na kufuga kisasa na kibiashara na hatimaye kuyajaza masoko kwa mazao ya kilimo na mifugo yaliyozalishwa hapa Zanzibar. Pia wizara iandae utaratibu mzuri na sahihi wa uwekaji wa takwimu za makundi yote yanayojishughulisha na kazi za kilimo na mifugo kwa lengo la kuwafikia kwa urahisi na kuwaendeleza.